Sema amina upate kubarikiwa.
Say amen for you to be blessed.
Amen.
Sema amina upate kubarikiwa.
Say amen for you to be blessed.
Amen.
Sema imani yangu itajengwa
Say my faith, it will be built
Itajengwa
katika nguvu za Mungu,
into the power
katika nguvu za
wala
of God
Mungu.
sio ushawishi wa kibinadamu.
and no persuasion of the world.
Sema amina upate kubarikiwa.
Say amen for you to
Amen.
Unajua kuna watu ili afanye kitu atafanya kwa sababu ya namna kile kitu kinavyoweza kupambwa.
be blessed. There are people, for them to do something,
Amen.
they will do based on what that thing can be arranged.
Bwana Yesu tusaidie sana.
May Jesus help us.
Yaani ili mtu ufanye jambo kwa ajili ya ufalme wa Mungu, unatamani hadi awepo mtu akushawishi.
That for someone to do something in the kingdom of God, you desire someone to persuade you.
Sasa imani yako inakuwa imejengwa kupitia ule ushawishi.
Then your faith is built based on that persuasion.
Lakini mimi natamani imani yako ijengwe katika kumwamini Kristo.
But I desire your faith to be built in trusting in Jesus Christ.
Haleluya. Unafanya kwa sababu unamwamini Kristo.
You do because you believe in Christ.
Haleluya. Unafanya kwa sababu unamwamini Kristo.
You do because you trust in Christ.
Haleluya. Maana nasema chochote kitolewacho kilicho chema hutoka kwa Baba wa nini?
Because he said that every good thing that is given comes from the Father, that to him there are no changes.
Wa mianga, ambaye kwake hakuna mabadiliko, hakuna kubadilika.
There is no changing.
Kwa hiyo ninakuombea imani yako ijengwe katika Kristo Yesu.
So I pray your faith to be built in Jesus Christ, for it to be built in his power.
Haleluya. Ijengwe katika uweza wake. Lakini nikasema jambo lingine ya kwamba lazima imani yako ijengwe katika
But I said another thing, that your faith must be built
kifo au kufa na kufufuka kwa Kristo pale msalabani.
in the death and the resurrection of Jesus Christ on the cross.
Amen. Biblia inasema mwenyewe alisulubiwa kwa ajili yetu.
The Bible says he was crucified for us.
Amen. Alionewa kwa ajili yetu.
He was tortured for us.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
The punishment of us was with him, and by his stripes you were healed.
Piga Yesu makofi kwa ajili ya hilo.
Clap your hands for him.
Kwa hiyo ni nani sasa anayekuwa amepona?
So who is healed?
Ni yule ambaye amejenga imani yake katika huo msalaba.
He's the one who built his faith based on the cross, based on the work that Christ, he has already finished.
Haleluya. Katika hiyo kazi ambayo Kristo tayari amemaliza. Kwa hiyo imani yako lazima pia iwe na msingi wa kazi iliyomalizika ya Kristo Yesu pale msalabani.
So your Christ must have a foundation of the works that was finished by Jesus Christ on the cross.
Sema amina. Iwe kwenye msingi wa hiyo kazi ambayo tayari imefanyeje?
To be in the foundation of the work that has been finished for your life.
Imemalizika kwa ajili ya maisha yako. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo imani yako ikiwa kwenye huo msingi, kuna matokeo lazima utayaona.
So when your faith is in that foundation, there are results that you must see.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Lakini pia lazima imani yako ijengwe katika Mungu aliyevaa mwili na akakaa kwenye maisha yetu, na kwamba anatumia huo mwili ili kufanya jambo kwenye maisha yako.
But also, your faith must be built in God that wore a flesh and dwelled in our lives. And he's using the flesh to do something into your life.
Haleluya. Biblia inasema kwamba kila roho isiyokiri ya kwamba Kristo amekuja katika mwili haitoki kwa Mungu, na hiyo ndiyo roho ya mpinga Kristo.
The Bible says that every spirit that does not confess that Christ came into the flesh does not come from God. And that is the spirit of the Antichrist.
Kwa hiyo roho ambayo haitaki kukiri ya kwamba Mungu alibe incarnated au alivaa mwili halafu akakaa kwetu, sawasawa na Injili ya Yohana kwamba naye neno
So the spirit that does not confess that God, he was incarnated or he was in flesh, and then he dwelt in us, as how the Gospel of John said that in the Word
akavaa mwili, si ndivyo eh?
wore the flesh, and then he stayed in us, and we saw the glory
Akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kama utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, aliyejaa neema na kweli.
as the glory of the Son only, the one that comes from the Father, that was filled with truth and grace.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Somee Yohana 1:14, nataka nisome hili neno
Read John 1:14.
ili sikumbuke kama nilisoma.
Yohana 1 mstari wa 14 anasema, naye neno alifanyika mwili
Nasemaje? Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu,
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake,
nasi tukauona utukufu wake.
utukufu kama wana wa pekee utokao kwa Baba,
Soma vizuri mwanangu, utukufu kama wa mwana pekee.
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Aha. Pigie Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Pigie Yesu makofi tena.
Clap your hands for Jesus again.
Lakini huyu neno Biblia inamsema kwenye Yohana 1:1.
Word, we read them also in John 1:1.
Yohana 1:1 anasema, hapo mwanzo kulikuwapo na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ndiyo. Hapo mwanzo alikuweko huyu neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu.
Vyote vilifanyika kwa huyo.
Vyote vifanyika kwa huyo. Kwa anasema huyu neno alikuwa ndo Mungu mwenyewe.
So he's saying this word was God
Haleluya.
Amen.
himself.
Alikuwa ni Mungu mwenyewe.
He was God himself.
Lakini huyu neno ambaye ni Mungu akavaa nini?
But this word that is God, he wore flesh.
Alipovaa mwili akakaa kwetu.
And when he wore the flesh, he
Haleluya.
Amen.
was with us.
Akaitwa Emmanuel.
He was called
Haleluya.
Amen.
Emmanuel.
Manake Mungu pamoja na wanadamu. Amen.
Means God with humans.
Mungu pamoja na mwili.
God with the flesh.
Haleluya.
Amen.
Au Mungu anayeishi ndani ya mwili.
Or the God that lives in the flesh.
Sema amina upate kubarikiwa.
Say amen for you to be blessed.
Amen.
Sema amina upate kubarikiwa.
Say amen for you to be blessed.
Amen.
Ndio maana katika Waebrania 1:1 kuna jambo pia akasema.
That's why in Hebrews 1:1 there's something that is said.
Waebrania 1:1 anasema Mungu ambaye alisema zamani za baba zetu
Waebrania 1:1. Mungu ambaye zamani alisema na baba zetu
katika manabii kwa sehemu nyingi kwa njia nyingi.
katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi sana.
Mstari wa pili. Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana.
Lakini siku hizi, sema siku hizi.
Siku hizi,
Say these days.
Lakini nyakati hizi, sema nyakati hizi.
Say this time.
nyakati hizi, siku
Sema siku hizi.
Say these days.
hizi,
Sema nyakati hizi.
Say these times.
nyakati hizi
Amesema nasi
Yes.
katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote.
katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote. Mpige Yesu makofi.
Clap your hands for Jesus.
Lakini mwana yupi anayezungumzwa?
But what son is he talking about?
Anasema huyu neno akavaa mwili akakaa kwetu, na sisi tukauona utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, aliyejaa neema na nini na
He's saying this word wore the flesh and he stayed in us. And we saw the glory as the only begotten Son that comes from the Father, that was filled with grace and
Kweli.
kweli.
truth.
Haleluya,
Hallelujah.
Amen.
haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Huyu neno alivaaje mwili?
How did the flesh war? How the word wore the flesh?
Kwenye kitabu cha Luka ile sura, ni sura ya kwanza ile, Biblia inasema ule mstari wa 32 kwamba mwezi wa 6 malaika akaenda kwa Mariamu, si ndivyo eh?
In Luke chapter 1, the Bible says that on the 6th month the angel went to Mary, and he said, blessed are you, the God is with you.
Alipofika akamwambia, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Wakafanya mazungumzo mengi, lakini mwisho Mariamu anamuuliza, litawezekanaje neno hili?
And they had a lot of conversation. But lastly, Mary asked, how is this word possible?
Halafu malaika anamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli, kwa sababu kinachozaliwa ni kitakatifu, halafu anakuwa ni mwana wa Mungu.
And the angel said, the Holy Spirit will come unto you, and the power of the one who is from above will cover you as a shadow, because the one that is born is the holy, and is going to be the Son of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwamba kinazaliwa kwa uweza, manake lazima Roho wa Mungu ahusike.
That is filled with power. That the Holy Spirit must be involved.
Lazima Roho wa Mungu ahusike.
The Spirit of God must be involved.
Roho wa Mungu ni neno la Kristo.
The Spirit of God is the word of Christ.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwenye kitabu cha Petro akasema tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, ambalo ni neno la Mungu.
In the book of Peter, it says, we were born with the seed that does not decay. That is the word of God.
Tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, ambalo ni neno la Mungu.
We were born with the seed that does not decay. That is the word of God.
Lakini pia anasema kilichozaliwa kwa roho ni roho, na kilichozaliwa kwa mwili ni mwili.
But he's also saying, the thing that was birthed by spirit is spirit. And the one which is born of the flesh is flesh.
Sisi tumezaliwa kwa roho na tumezaliwa na Mungu mwenyewe.
We are born with the spirit. And we are also been born with God himself.
Maana yake tumekuwa ni Mungu ndani ya mwili.
It means you have become gods in the flesh.
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Is there understanding me?
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Is there understanding me?
Kwa hiyo anasema yeyote anayeamini kwamba Mungu anaweza akatoka katika roho akavaa mwili wa mtu na akaishi ndani ya mtu, yule asiamini hiyo concept, huyu ndo roho ya mpinga Kristo juu ya uwezo wa Mungu.
So he's saying, anyone who believes that God can come from the spirit and wore the flesh of someone, and then he lives in someone, the one who does not believe in that concept, that is the spirit, the spirit that stops the power of God.
Nini ninachotaka kusema?
What am I trying to say?
Kwamba Mungu anapotaka leo kuvaa mwili wako, autumie kufanya mambo kwenye maisha ya watu wengine.
When God wants to put on your flesh, to use it to do things to the other people's lives, to use it to bring results.
Haleluya. Autumie kuleta matokeo. Kwa nini alivaa mwili wakati huo?
Why? Because he wore flesh that time.
Anaweza akavaa mwili sasa.
He can wear it also now into your life
Haleluya. Kwenye maisha yako na akawa akakufanya kuwa wa tofauti.
and for him to make you different.
Haleluya. Kwa hiyo imani yako lazima ijengwe kwenye haya mambo, kwamba kwa sababu yeye ni roho, kwa sababu yeye ni neno, anaweza akakujilia.
So your faith must be built in this thing. That because it's the Spirit, because it's the Word, he can come to you.
Biblia inasema wote waliojiliwa na neno lake aliwaita miungu.
The Bible says, everyone that was came upon, he called them gods.
Amen. Maana yake ni Mungu alikuwa anaishi ndani yao.
It means God was living in them.
Na ndio maana tunapozaliwa mara ya pili,
That's why when you are born again,
Ile roho ya Mungu inaingia ndani yetu.
The Spirit of God comes into us.
Amen. Roho ya Mungu inavaa miili yetu.
The Spirit of God comes upon our flesh.
Amen. Alafu Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo anakuwa kiumbe kipya.
And the Bible says, even it is done, the one who is in Christ becomes a new creation.
Anakuwa kiumbe kipya.
Becomes a new creation.
Kwa nini kiumbe kipya? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho mtu anapokuwa amezaliwa, mashetani wanashangaa kwa sababu hakuwahi kuonekana hapo kabla.
Why new creature? Because in the spiritual, when this person is being born, the demons are surprised that he was not, because he was not seen prior.
Hakuwahi kuexist kwenye ulimwengu wa roho.
He was not existing in the spiritual realm.
Anapozaliwa anakuwa ni wa tofauti.
When he's born, he is different.
Mashetani wote wanashangaa.
All the demons are surprised.
Wanasema kitu gani hiki kimetokea?
They're saying, what is this that happened?
Kwa sababu ni mtu wa tofauti.
Because you're a different person.
Ana sura na mfano wa Mungu.
He has an image of God.
Wanapokutazama wanamuona Mungu ndani ya mwili.
When they look at you, they see God in flesh.
Wanamuona Mungu amekaa kwenye mwili wako.
They see God is sitting in your flesh.
Wanaona matendo ya Mungu aliyekaa kwenye mwili wako.
They see the action of God that is in your flesh.
Wanaona matendo ya Mungu aliyekaa ndani yako.
They see the works of God that is in your flesh.
Ndio maana huyu mtu hawezi kutenda dhambi tena.
That's why this person cannot sin again.
Haleluya. Maana Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi.
Because the Bible says, the one who sins is of the devil.
Haleluya.
It is the spirit of fear.
Kuna watu ni waoga hata kufanya maamuzi ambayo yanaleta faida.
There are people who are fearful even to make a decision.
Ikifika hatua unahitaji kufanya maamuzi yatakayokuletea faida, ndani ya moyo wako unajaa hofu, unajaa uoga, unajaa mashaka.
When it reaches the point you need decision that will bring profit to you. In your heart you start being filled with fear. You are filled with fear. You are filled with worry.
Kwa hiyo unashindwa kufanya maamuzi kwa sababu una hofu wengine wataonaje, kwa sababu una hofu ya kufeli na kushindwa.
So you cannot make decision because you are fearful what others will think. Your fear of failure.
Leo nataka nikwambie hofu iondoke ndani yako kwa jina la Yesu.
Today I want to tell you fear to be gone in the name of Jesus.
Hiyo hofu iondoke ndani yako kwa jina la Yesu.
That fear to be gone in you in the name of Jesus.
Fanya maamuzi ambayo yatakupa faida.
Make decision that will give you profit.
Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu si wewe unayeishi, bali ni Kristo ndani yako.
Because it's not you that is living, but it's Christ in you.
Amen.
Amen.
Si wewe unayefanya maamuzi, bali ni Kristo ndani yako.
It's not you that is making decision, but it's Christ in you.
Tukiwa tayari tumehamishwa kutoka kwenye mfumo wa dunia, Kristo anaishi ndani yetu.
When you're ready to be shifted from the lifestyle of the world, Christ is living in us.
Sisi hatuko hai tena, ila ni yeye anakuwa hai ndani yetu.
We are not alive again. It's him that is alive in us.
Maana yake ndiye anayefanya maamuzi, maana yake ndiye anayenena, maana yake ndiye anayeongea, maana yake ndiye anayezungumza, maana yake ndiye anayeleta mabadiliko, maana yake ndiye anayeleta mageuzi kwenye maisha yako.
It's the one who's making decisions. It's the one who is speaking. It's the one who's speaking. It's the one who's talking. It's the one who brings changes. It's the one who brings transformation into your life.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haijalishi wengine watakuwa wanaona nini, lakini yeye anapokuwa kwenye maisha yako, kila jambo yeye ndo anayelifanya, kila kitu yeye ndo anatengeneza.
Doesn't matter what others will say, but when it's in your life, everything is the one doing it. Everything is the one who's making it.
Biblia inaniambia ya kwamba nitatangulia mbele yako nami nitapasawazisha mahali palipoharibika.
Bible tells me that I'll go before you and I will make it the place that has been destroyed.
Kwa hiyo yeye anafanya kazi ya kutangulia mbele yako, ile kesho yako ambayo wewe ulikuwa hauielewi, wewe una wasiwasi nayo, yeye ametangulia kwenye hiyo kesho ili kuitengeneza kwa ajili yako.
So he's working to go before us. Your tomorrow that you did not understand, that you're worried. He has gone before to that tomorrow to fix it for you.
Anachotaka imani yako isiwe katika uwezo wako, isiwe katika akili zako, isiwe kwenye hivyo vyeti ulivyo navyo, isiwe kwenye hicho kiwango cha elimu ulichonacho.
He wants your faith not to be to your power, not to be into your mind, not to be the certificate, not to be into the level of education.
Imani yako iwe kwa Kristo Yesu.
Your faith to be in Jesus Christ.
Muamini yeye, maana yeye ni njia, kweli na uzima.
Believe in him. Because it's the way, truth, and life.
Ni kweli kuna saa inafika, elimu yako inafika mahali ni mwisho.
It's through the time that comes. Your education reaches it.
Ndiyo maana kuna saa inafika ule ujanja wako unafika mwisho.
That's why the time comes. Your smartness reaches a limit.
Kuna mahali huoni njia tena, lakini mahali huoni njia, yeye anasema ni njia, kweli na uzima.
You do not see the way again. But the place you don't see way, he's saying it is the way of truth and life.
Unapomwona yeye, njia lazima itokee.
When you look unto him, the way must happen.
Unapomtazama yeye, njia lazima itokee.
When you look into him, way must happen.
Maisha yako mwangalie Yesu.
Your life, look unto Jesus.
Acha kutazama wanadamu.
Do not look in humans.
Unafeli kwa sababu unategemea wanadamu.
You fail because you depend on people.
Unafeli kwa sababu unawaza watu.
You fail because you think of people.
Unafeli kwa sababu unafikiria wanadamu.
You fail because you think of people.
Nataka nikwambie, hebu mtazame Yesu, alafu ainue watu kwa ajili yako, alafu akuletee watu kwa ajili yako, alafu atengeneze mazingira kwa ajili yako.
I want to tell you, look unto Jesus. For him to raise people for you. For him to make people for you. For him to make the environment for you.
Ninaongea na mtu hapa kwa jina la Yesu aliye hai.
Am I talking to people in the name of Jesus, the living God?
Piga makofi, sema amina.
Clap your hands, say hallelujah.
Mwamini Kristo Yesu.
Trust in Jesus Christ.
Mwamini Yesu kwenye maisha yako.
Trust Jesus into your life.
Nataka nikwambie kuna saa nabii unayemuona mbele yako anaweza akakugeuka.
I want to tell you the time the prophet that you look at you can change.
Kuna saa mtu unayemtazama upande wako anaweza akakugeuka.
There are times the person who looks at you can change.
Lakini ni Yesu peke yake huwa habadiliki.
But Jesus himself does not change.
Ni Yesu peke yake huwa hageuki.
Jesus himself, he does not turn.
Ndio maana ukimwamini yeye, wale waliokuahidi kukusomesha, wale waliokuahidi kukupa mtaji, unapomwamini Yesu hauwezi kuwalalamikia.
That's why we trust in him. The people who trust him to pay your school fees. The people who trust him to give you capital. When you trust In Jesus, you cannot lament on them.
Unawalalamikia kwa sababu uliwategemea wao.
You lamented them because you trusted them.
Unawalalamikia kwa sababu uliwategemea wao.
You lament on them because you depended on them.
Uliweka tumaini kwao.
You put your hope into them.
Kwa hiyo wakikwama unaanza kulalamika, unaanza kulia, unawachukia ndugu zako, unaona hawafai.
So when they stop, you start lamenting. You start crying. You hate your relatives. You see they are not good.
Lakini kwa sababu umewatumaini.
But because you hope into them, if you hope to the Lord, the word,
Ungekuwa unamtumaini Yesu, wanadamu wanaweza wakakwama, lakini Yesu hajakwama.
but Jesus has not.
Ukimwamini yeye, huyu mtu aliyekuahidi akikwama, yeye anainua mtu mwingine kwenye nafasi ya yule aliyekwama, kwa sababu umemtumaini yeye.
When you trust the person who trusts him, he raise another person for the person who